Kabisa tiktaka kama ambayo umeyaona amefungwa. Mayele ndo ambaye mchezaji aliyofunga magoli mazuri zaidi kwenye ligi yetu na ndo kafunga magoli mengi tangu ametua nchini. Hakuna mchezaji mwenye magoli mengi kumzidi Fiston Mayele mpaka sasa hivi. Kama yupo ni tajiri. Hakuna mchezaji wa aina hiyo, sio maana yake. Lakini asipofunga mechi hizi, midomo kwenye vyombo vya habari ambavyo wanamzungumza Mayele kama wanamzungumza sijui Kibu, kama wanamzungumza Boko, sijui wanamzungumza nani. Lakini mimi nakwambia hakuna top scorer kwenye nchi yetu kama Fiston Mayele. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika wa viwango vya dunia, mchezaji ambaye anafanana na Benzema, mchezaji ambaye anafanana na kina Lewandowski, mchezaji ambaye anafanana na kina Cristiano Ronaldo, mchezaji ambaye pakeji yake imekamilika kwa namba 9. Hakuna mchezaji mwingine ambaye amekamilika zaidi kama Fiston Mayele.
Jana mashabiki wa Simba walikuwa wanasema wamemleta Baleke ati ambaye ni dawa ya Mayele na Fiston anamuogopa sana. Wewe unavyomtazama Baleke, ni kweli anaweza compete na Fiston?
Bado hakuna, yani ni mbali na mbali, kwamba kama unamzungumzia Nabii Musa unamzungumzia na Ibilisi. Nabii ni nabii, Ibilisi ni Ibilisi. Huyu Baleke ni kama Ibilisi, hakuna kitu. Mimi ndio nakwambia, kama ni striker kweli afunge mechi 5 mfululizo kama Fiston Mayele alivyokuwa anafanya. Mayele kaingia kwenye nchi, sio kwamba anavizia, anachukua mali chini, anasogeza timu juu, timu unavyoiona inashambuliwa, yuko kwenye kona ikipigwa, Mayele yuko golini kwetu na bado anachukua mali anaondoka nazo juu. Yule sio mchezaji wa kuvizia vizia. Baleke anashangilia hadi magoli ya wenzie. Goli anafunga Saido, watu wanajua yeye ndo kascore. Namna ambavyo anahitaji magoli ili ajione yeye anaweza kupambana na Mayele. Mayele anafunga goli mwenyewe na anashangilia namna ambavyo anashangilia. Kwanza hamwezi kwenye kushangilia, hamwezi kwenye kuscore, hamwezi kwenye kuchukua mipira chini kuisaidia timu as a general team. Unajua unapocheza teamwork lazima uwe mchezaji ambaye una uwezo wa kuchezesha na wenzio wakikaa kwenye nafasi, sio unakuwa mchoyo. Mayele sio mchoyo.